Baada ya Diamond Platnumz kufululiza nyimbo za kukimbia zaidi, akianza na Kamata, akaja na Iyo na kisha kuachia Abeke akiwa na Masterkraft na Mr Flavour, Diamond Platnumz leo siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2021 amerejea tena katika kile tunachokisema ni comfort zone. Amerejea katika kule ambako watu wengi zaidi wamemzoea, wimbo fulani hivi wa mapenzi, wa hisia, kumwimbia mtu ampendaye, na anamuelezea mpenzi wake anaanzaje sasa kuishi pasipokuwa na yeye, bila yeye, anaanzaje kumwacha na vitu kama hivyo. So ni wimbo ambao anaelezea hisia zake kwa mpenzi wake ambaye anampenda kwa dhati na ambaye ni ngumu sana kuweza kuishi pasipokuwa na yeye. Kwa hiyo ni wimbo yeye mwenyewe anasema let's all enjoy love with this beautiful song, na wimbo umetayarishwa na Liza. Na siku hizi Liza ndizo nyimbo ambazo Diamond anampa kufanya. Na ukiangalia cover lake ni wimbo ambao umetoka chini ya WCB lakini pia Warner Music Group, kwa maana ya kwamba ni official release katika ule mkataba wake na Warner ambao ni mkataba mnono kabisa. Naona mapokezi ya mashabiki wake ni makubwa sana, kwa sababu ndani ya masaa mawili imepata tayari zaidi ya views ama streams 118,000. Kwa hiyo inaenda kwa kasi hiyo, ikimaanisha kwamba mashabiki wengi wameipenda. Na nimesoma comments hapa, naona hiki ambacho nimekisema kwamba Diamond Platnumz amerejea katika comfort zone yake ndicho ambacho kina reflect hapa katika maoni ya watu, ambayo kwa mfano nitakusomea baadhi yake. Huyu anasema this is the best version of Simba that I like. Huyu mwingine anasema this is the real Diamond I used to know, vocalist 100%, you're always the best, a mentor to millions worldwide, keep it up bro. Mwingine anasema at the end this is real Diamond, you never disappoint me, song is fire. Diamond Platnumz got the most powerful milled belts. Only true music lovers will understand. I can't understand anything in the song, but I think it's a love song. Blessed from Uganda. So huyu ni Mganda anasema haelewi chochote lakini anapenda hiki ambacho anakisikia. My favorite daughter artist, she's the reason why I listen to your songs, but this is so sweet. Huyu anasema yeye ni msanii ambaye anapendwa na mtoto wake. Mwingine anasema the legend is back with another hit, enjoying it from China. This guy is awesome in every music industry. Clap clap for him. So wengi tu wanakubali hapa. Unasema I missed this type of song from him. This one reminds me those days when he started singing. It's crazy how this nigga changed different type of genre. Really definition of music genius. Welcome back old Simba, our old Simba. So huyu anasema anapenda jinsi ambavyo Diamond anabadilika katika mahadhi mbalimbali. Na huyu ni Diamond ambaye walikuwa wamemiss. Huyu sasa ndo Simba niliyemzoea na songi zetu tamutamu. Weka like kama utairudia tena saa hizi. Huyu hapa anasema I'm from Botswana and believe me this is kind of music I enjoy about this guy, not the amapiano he released recently. This music is super good even though I don't understand the language. This music is beautiful and the language. So huyu anaeleza kwamba ni mtu wa Botswana, anapenda zaidi Diamond akiimba aina hii ya muziki kuliko amapiano ambazo ameziachia hivi karibuni. Alafu huyu anasema this guy knows how to keep fans entertained, Simba to the world. Anaeleza kwamba Diamond ni mtu ambaye anajua sana kuwafurahisha mashabiki wake. Huyu anaitwa Mary Ann Mwangi anasema the entertainer I grew up listening with this kind of R&B is back. If you can only stick to this sometimes, but I understand it's a business, but keep them coming. Love from Kenya. So huyu anasema kwamba ni muziki wa aina hii ndio anaupenda kutoka kwa Diamond, na anasema angependelea zaidi kuona Diamond ana shikilia hapa hapa katika aina hii ya muziki, lakini anasema ni biashara, kwa hiyo anaelewa kwa nini amekuwa akibadilika badilika hivyo. Huyu hapa ni Mganda anasema but who blessed Diamond with this talent? Ugandans jumping on it already, although we don't get what he's singing. Anasema nani aliyembariki hivi Diamond kwa kipaji hiki? Waganda tayari tumesharukia, ingawa anasema hajui ambacho kinaimbwa. Huyu anasema let's be honest, the only artist on the black continent. Okay, mwingine anasema the real voice on fire, naanzaje kutosikiliza tena? A boy from Tandale is back, lion from Tanzania, number one from East Africa, this guy is another level, big up Simba. Mwingine anasema I love the lyrics, your voice is always the best, anapenda mashairi yake. Huyu mwingine anasema always in love with this guy's voice. This song is dedicated to Zari for sure. Kweli kwamba akamwimbia Zari au vipi? Kwa sababu kila mmoja na maisha yake, mtazamo wake huyu hapa. Alafu anasema the beat lock like my number one for Rayvanny featuring Zuchu.
Well, kitu ambacho tutakiongelea baada ya muda mfupi hapa. From USA, listen to this talented boy. So comments nyingi sana. Kama unaona watu wengi sana wamekubali ujio huu mpya wa Diamond Platnumz ambao wanasema kwamba wanapenda hiki. Sasa huyu hapa anasema ngoma kali, but the issue ni kwamba hilo beat sio mara ya kwanza kulisikia kwa sikio langu la muziki. Nimeshalisikia kwenye ngoma ya Rayvanny featuring Zuchu number 1 na Rayvanny Te Amo. Alafu hii swala limekuwa kwa ngoma za Wasafi nyingi. Beat moja mnaandika mangoma mengi, alafu kusample mnazingua. Inakuwa kama unasikiliza ngoma moja mwaka mzima iliyoandikwa na wasanii tofauti tofauti. Pia nimpongeza Zuchu kwani amekuwa akitupa ladha tofauti na hivyo ndivyo inavyotakiwa. All in all, ngoma ni kali. Huyu hapa anasema I need to learn Swahili, so sweet sounding. Okay, sasa kama nilivyosema, mashabiki wengi sana na hasa unaona hawa ni watu wa nje ya Tanzania ambao wamekubali hiki ambacho Diamond amekifanya katika hili. Well, hakuna ubishi kuhusiana na uwezo wa uandishi wa mashairi wa Diamond, na hiki ni kitu ambacho amekionyesha pia katika mashairi, mpangilio wa uandishi wake ni kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya on another level. Lakini kitu ambacho nimekigundua kama ambavyo wengine pia wamekigundua ni kwamba Naanzaje kuanzia melody kwa kiasi fulani, lakini beat yake pia ni inafanana sana na ngoma zingine kadhaa ambazo zimekwisha toka. Kwanza alianza Rayvanny na aina hii ya wimbo ambao una kama beat za reggaeton ambayo ipo slow, unaweza kama kizomba hivi, zile beat zake percussion zinakuwa zina sound sawa. Kwa hiyo alianza Rayvanny na Te Amo katika ule wimbo aliomshirikisha Messias Maricoa, beat yake ilikuwa ni ya aina hii. Alafu baadaye Rayvanny mwenyewe tena akaja kurudia vionjo na vile vile beat yenyewe ikifanana pia na Te Amo katika wimbo wake number 1 ambao alimshirikisha Zuchu. Japokuwa number 1 so far ni moja kati ya ngoma za Rayvanny zilizofanikiwa sana kwa upande wa YouTube kwa sababu ilitoka Novemba 26 mwaka 2020, lakini so far ina view zaidi ya milioni 43. Alafu baadaye kuna wimbo mwingine tena, huu hapa ni wake Otile Brown akiwa na Jovial ambao unaitwa Such Kind of Love. Wimbo unapendwa sana, ulitoka Mei 19 mwaka huu na so far una zaidi ya views milioni 9. Na wenyewe japo producer ni mwingine kabisa, unafanana sana sauti, lakini pia beat kama ile ile. Kwa hiyo hizi ni nyimbo ambazo ukiziweka zote nne katika beat moja ukazipiga ama ukabadilisha vocal hii ukaiweka hapa, hii ukairudisha huku, zinaingiliana sana. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zinafanana, na hata ukiangalia pia katika comments nyingi nyingi huko Instagram kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz, hizi nyimbo tatu zinatajwa zaidi. Te Amo Rayvanny number 1 ambao ni Rayvanny na Zuchu, lakini pia Such Kind of Love yake Otile Brown pamoja na Jovial. Of course mwanzilishi wa staili hii na vionjo hivi ni Te Amo wa Rayvanny, akaja na number 1, ikaja hii hapa ya Such Kind of Love, alafu sasa hivi ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna huo mfanano wa hizi ngoma ambao of course una faida na hasara zake. Kwa wale ambao wanapenda hii melody, maana yake ni kwamba wataendelea kupata version tofauti kama rhythm za reggae ambapo biti moja wasanii mbalimbali wanaimbia hiyo. Kwa wale ambao wameipenda hii melody na kupata versions tofauti tofauti za wasanii ambao wakiimba style kama inafanana hivi, wanazidi kuenjoy. Ndio maana huoni kama watu wana complain sana. Lakini disadvantage ni kwamba tunakuwa hatupati ladha mpya, yani hupati kitu ambacho ni cha tofauti masikioni. Hiyo ndio inakuwa ni disadvantage yake. Na kwa kuongea ukweli kabisa ni kwamba sio kitu kizuri kihivyo. Mara nyingi muziki mzuri ni ule ambao kila wimbo unaosikia ni mpya, basi unakuwa una ladha tofauti. Lakini all in all, nimekusomea comments ni nyingi sana ambazo wengi wameona kama ni ngoma ni nzuri, wameipenda na wana mkubali zaidi Diamond huyu ambaye alikuwa amemiss kwa kipindi kirefu, achilia mbali kufanana kwa hii ngoma pamoja na hizo ambazo nimezielezea. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Na tunasubiria video yake tuone itakuwaje, lakini so far mapokezi kwa watu wengi ni mazuri kwa Naanzaje.